Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Pale ambapo unakuwa popote unapokuwa una bando cha kufanya, basi pale ambapo utakuwa umekutana na habari hii, hakikisha una subscribe, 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 ndio subscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate notification ya habari zote ambazo sisi tunakuletea hapa kupitia YouTube channel yetu. Basi nikukumbushe kwamba leo basi, kama ulikuwa umesahau, ndo ile mechi ya kirafiki ambayo inapigwa Kigoma, ndiyo leo, na mechi ni Mwamgongo FC na Young African ya jijini Dar es Salaam, na tayari kikosi kimeshatoka cha Yanga ambacho kinacheza na Mwamgongo FC ikiwa ni mechi ya kirafiki. Yes. Wanaoanza katika wale first 11 leo ni Ramadhan Kabwili namba 1, namba 2 ni Vincent Pascal, namba 3 ni Muharami Isa, namba 4 ni Cleophas Sospita, namba 5 ni Mustafa Suleiman, namba 6 ni Said Juma ambaye ni captain leo, Saidi Juma. Namba 7 ni Saidi Musa. Namba 6 ni Saidi Juma, namba 7 ni Saidi Musa, namba 8 ni Mapinduzi Balama, namba 9 ni Adam Stanley na namba 10 ni Rafael Daudi, namba 11 ni Gustafa Simon. Lakini wachezaji wa akiba ni nani? Basi ni Godfrey, lakini yupo Almton, yupo Ngasa, yupo Kasim Mohamed pamoja na Shikalo. Hicho ndicho kikosi cha wana Yanga ambacho kinakwenda kucheza leo na Mwamgongo FC katika mji wa Kigoma pale, huku wakiwa wameweza kumsajili basi mchezaji wao mpya kabisa, na tunafahamu tayari amesha sign wa kuitwa Tariq Saif Kiakala rasmi akiwa ameshaingia Yanga, ingawaje yeye hatakuwa katika kikosi ambacho kinacheza leo. Nini maoni yako? Nini unafikiria katika kile ambacho leo wanachoenda kukifanya timu ya Yanga, timu ya wananchi, ingawaje nyota wake wengi sana wakiwa hawapo katika kikosi ambacho leo kinacheza na Mwamgongo FC uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, mechi za 10 jioni. Lakini pia basi nikukumbusha kwamba kama hujafahamu, wewe unachotakiwa kufanya kusubscribe ili uweze kupata matokeo yote ndani ya muda muafaka kabisa hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Asante.